Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah almutafarrid bil khalqi ilman wa ijada. Ahmaduhu ta'ala wa ashkuruhu yabtali ibadahu tamhisan wa is'ada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tauhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na ziada za khairi kumtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo ni mwezi ama tarehe 29 ya mwezi wa Safar mwaka 1447 Hijiria, sambamba na tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 miladia. Tupo ndani ya mwendelezo wa kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Na leo tupo katika kipengele kinachosema babul hathi ala al-khushu'i fi salah, lango unao uliokuwa na unwani ya mahimizo ya kuwa na khushu'u katika swala, kule kuwa na unyenyekevu na utulivu katika swala. Hiyo ndiyo anwani ya yale ambayo tutayasoma leo insha Allah, ndio tunayoanza nayo. Hadithi ya mwanzo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yusalli ar-rajulu mukhtasiran, amekataza Mtume sallam kuswali mtu hali ya kuwa kajishika kiuno. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuswali mtu hali ya kuwa amejishika kiuno, mukhtasiran, amejishika kiuno. Sheikh Fauzani kasema wal hikmatu fi dhalika min wajhaini, hikma kwenye jambo hilo ipo katika njia mbili. Kuna aujuhu mbili za hikma kwenye jambo hilo la kukataza mtu asiswali huku kashika kiuno. Alwajhu alawwal annahu fi'lu alyahudi, wajhu ya mwanzo ni kwamba hicho kitu, hicho kitendo ni kitendo cha Mayahudi, kama warada, kama lilivyopokelewa hilo. Waqad nuhina ani tashabbuhi bilyahudi, na hakika sisi tumekatazwa kujifananisha na Mayahudi. Walwajhu thani, na wajhu wa pili, annahu yadullu ala takabbur, kwamba jambo la kujishika kiuno lajulisha juu ya kufanya kibri. Watakabburu yunafi alkhushu'a fi salah, na kuwa na kibri ni jambo ambalo lapingana na unyenyekevu katika swala, ni jambo la kinzana na unyenyekevu katika swala. Kwa hiyo ndio maana tumekatazwa kufanya hilo sisi katika swala. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li muslimin. Na kuna maelezo ya Sheikh al-Bassam kwenye hilo mengi mengi sana katika hilo, lakini maana yake haikizani wala haiendi kinyume na maana ambayo kaielezea Sheikh Fauzani. Kwa hiyo tutosheke na maelezo haya ya Sheikh Fauzani. Wa maanahu, na maana yake, an yaj'ala yadahu ala khasiratihi, maana yake ni mtu kujalia mkono wake na mikono yake ile mikono yake juu ya kiuno chake, kisha kiuno, jambo sio la sawa. Wa fil Bukhari an Aisha radhiyallahu anha, na ana al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake kutoka kwa Aisha Allah amridhie, anna dhalika fi'lu al-yahudi fi salatihim, kumepokelewa hivi bali tolea maelezo Aisha na kunukuu hayo kwamba jambo hilo ni katika vitendo vya Mayahudi Katika swala zao, ibada zao wao, katika ibada zao wao watakuwa wao wanaabudu wanafanya hivyo. Na hadithi nyingine, wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amridhie, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema idha quddima al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghrib, qabla an tusallu al-maghriba, kitakapotangulizwa kikawekwa chakula cha usiku. Al-asha, Sheikh Fauzani hapa alitoa maelezo haya, uhdira al-asha'u wa huyya lil-akli fi hin hadarat as-salah, kile kipindi ambacho hicho chakula kimewekwa na kikaandaliwa kwa ajili ya kuliwa kwenye kile kipindi na wakati ambapo swala ishafika wakati wake. Na sio hilo tu, mtu akawa na njaa, kama akawa ni mtu yani yahtaju ila taam, anahitaji ya chakula. Kwa hiyo hili la mfanye yeye anini acheleweshe swala kwanza ale. Na haya tuliyoyataja yote haya ukiangalia ni mambo ambayo yana munasaba na kile kitendo cha mtu kukosa khushuu katika swala, ndio maana yakapewa hukumu hii. Kwa Mtume akasema fabedau bihi, kwanza chakula hicho anzeni nacho, kwa maana anzeni kula kwanza kabla ya kuelekea wapi? Kwenye kuswali. Fabedau bihi ay bila asha, kabla an tusallu almaghriba, kabla ya kuswali swala ya maghribi. Muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Hadithi iko wazi kwenye hilo. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Abu Dharr Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba idha qama ahadukum fi salah fala yamsahi alhafa fa inna arrahmata tuwajihuhu, atakaposimama mmoja wenu kwenye swala, yeye asianze kupangusa pangusa michanga, kupangusa alhasa wa michanga, hakika rehma humwelekea yeye. Na hili jambo laonesha kwamba mtu anapofanya haya mambo katika swala kuna khushuu inaondoka, unamili kwenye lile ambalo yani tamilu ila al-amri at-tari ay al-hadith, unamili kwenye jambo ambalo limezuka, waacha khushu. Na Sheikh Uthaymeen Allah mrehemu anasema yadullu al-hadithu ala muraati ash-shari'ati al-islamiyyati al-mutahhara lihali al-insan, yajulisha hii hadithi tukufu juu ya kule kunini kuchunga sheria ya Kiislamu iliyokuwa takasifu hali ya mwanadamu, wa anna dhahirahu la farqa baina an yakhafa fawata salati aljamaa au la, kwamba dhahiri yake ni kule kutokuwa na tofauti kumpita yeye swala ya jamaa au isiyokuwa hiyo, au isiyokuwa hiyo swala ya jamaa na ya faradhi hilo, kwa maana ukashughulika na mengineyo. Ingawa haya maneno haya ya shabihiana na kutilia maelezo hadithi ya nyuma kuhusu kula, ila na hapa pia yanaingia munasaba kwamba unaweza ukawa na kitendo cha kwamba wafuta michanga wewe mpaka rakai kanini ya kupita wafuta michanga tu. Yani hili laenea kiujumla kwa misikiti yote, lakini ilikuwa sana msikiti wa Mtume kwa sababu haukuwa na mazulia, Kwa hiyo pengine mtu anaweza akasujudu, alafu zile sehemu za kusujudu zile vile viungo saba vyote vikiingia michanga. Kwa hiyo asidili kwanza, sasa haijamaliza swala hapo, alafu baadaye mara magoti ajikuta mara hapa hapa, mara wana hivi, alafu mara visigino nini, mara hivyo. Kwanza aache hivyo, Amalize swala kisha atajini atakuja kujipangusa. Rawahu al-khamsa biisnadin sahihin. Ila Sheikh al-Bassami amesema rawahu Muslimun. Sheikh nani Hamid al-Faqi anasema rawahu Muslimun. Hadithi amepokea Imamu Muslim, amepokea Imamu Muslim. Kisha akasema an Abi Huraira, kutoka kwa sahaba Abu Huraira. Qala an-Nawawi fi sharh Muslim, amesema al-Imam an-Nawawi kwenye sharh ya Sahih Muslim, ittafaqa al-ulama'u ala karahati mashi al-hasa, wameafikiana wanachuoni juu ya makruhu ya mtu kupangusa nini mchanga. Wa fi qawlihi nadhar, na kwenye kauli hii yake al-Imamu Muslim kuna nadhar ndani yake, maana moja kwa moja hatukatii kauli kwamba kuna itifaki. Kisha akasema fa inna malikan lam yara bihi ba'sa, la yara fa inna malikan la yara bihi ba'sa, hakika alimamu Malik haoni kwenye hilo kosa kufuta michanga. Kimadhehebu yake Imam Maliki yatofautiana na madhehebu mengine, yanajulikana wazi madhahibu zitofautiana. Wazada Ahmadu wahidatan au da, na amezidisha Imamu Ahmad kama mara moja au acha. Tamko hili mara moja au acha hivyo. Na pia nasema ulama, na ingawa ili tamko hili hasa na maana nyingi, lakini pia imetajwa kwamba hata ile sehemu ya musalla ambayo mtu anaswalia ile na hukumu hii hasa au baadhi, ni kwa maana kushughulika na kupangusa mambo tu, yani hana munasaba na swala. Na Sheikh vile vile Hamid al-Faqi anasema lafdhuhu la tamsahi al-hasa wa anta tusalli, hivi fa in kunta la budda fa'ilan, fa in kunta la budda fa'ilan fawahida litaswiyati al-hasa, ikiwa kwa maana kwamba hauna budi wewe nini upanguse, basi fanya mara hii moja ili uweke sawa, kama ni huo mkeka wako au ni hiyo michanga hivyo. Wa fi sahihi an Mu'ayqib nahwuhu bighairi ta'lil, nasema na katika sahihi kwa maana sahihi al-Bukhari kadhalika na sahihi Muslim kutoka kwa Mu'ayqib kuna mfano wa hadithi hii basi na kutolea nini, kutolea ta'lil, silia kutolea sababu ya hilo, kuja basi na kutolea sababu. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ani liltifati fi salah, kuhusu kuna kugeuka katika nini swala, geuka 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 vile yani. Faqala, Mtume akasema, huwa ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati al-abdi, huo ni uporaji, uporaji anaupora mwanadamu, anaupora sheitani katika swala ya mja mwanadamu. Unaweza kusema pia ni wizi, kwa sababu mporaji mwizi, huo ni wizi anauiba sheitani katika swala ya mwanadamu. Rawahu al-Bukhari. Hivyo na Sheikh Fauzani akasema kwamba hii hadithi yaonesha kwamba sheitani anakule kujisalitisha kwa mwanadamu kwa lengo la ifsadi katika swala yake, lakini hawezi bilkullia akaichukua swala ya mtu akaiharibu moja kwa moja. Ndio maana mara mtu huenda akamtia wasiwasi hivyo. Ndio maana kuna maradhi ya waswasa, ya wasiwasi kwenye mioyo ya baadhi ya watu, pengine kati ya udhu vizuri, lakini atakuja kukaa pale, nimetia udhu mimi, si atia udhu, kama hivyo na mengineyo. Rawahu al-Bukhari wal-Tirmidhi wa sahahahu, na ana al-Imam Tirmidhi na amesahihisha hadithi hii aliyokuwa nayo yeye, iyyaka waliltifata fi salah, tahadhari najiepushe na kugeuka geuka katika swala.
Innahu, hakika ya hilo, halaka, ni angamivu, ni jambo la angamivu. Fa in kana la budda, ikiwa hakuna budi na uko kugeuka, kwamba lazima ugeuke, fa fi tatawwu, basi fanya hivyo kwenye swala ya sunna. Fa fi tatawwu, fanya hivyo kwenye swala ya sunna, sio ya faradhi, sio ya faradhi. Na Sheikh Hamid al-Fiqi anasema hadha idha kana lighairi haja, kugeuka huku ni pale ambapo itakuwa hapana haja, ndio jiepushe na kugeuka ambako hakuna haja. Kisha akasema fa amma lilhaja faqad thabata anna Aba Bakr iltafata limajii nabii sallallahu alayhi wasallam fi salati dhuhri, ama itakapokuwa ugeukaji ni wa haja, hakika imethibiti kwamba Abu Bakr Allah amridhie aligeuka kwa ajili ya kule kuja mtume, yale maradhi ya mtume ambayo alikuwa anaumwa yale, akaswalisha Abu Bakr kwa idhni ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume kuna siku alichomoza ishara ya kwamba anataka atoke kama kapata nafuu hivi. Abu Bakari alipoona kwamba pazia la chumbani kwa mtume limefunguliwa, kwa maana kwamba ule mlango wa mtume umefunguliwa, akaona kwamba mtume anakuja, akarudi nyuma ili ampishe mwenyewe aswalishe hivyo. Sasa hapa aligeuka, lakini madha lihaja, wa haja aligeuka. Waltafata as-sahabatu likhurujihi sallallahu alayhi wasallam alayhim, likhurujihi sallam alayhim fi maradhi mautihi, na waligeuka masahaba kwa ajili ya kutoka huyo mtume sallam kwa wao. Alitoka mtume kwenye maradhi yake yeye wakati anaumwa aliwatokea wao, sababu aligeuka kwenye yale maradhi ya kufa kwake, kwa sababu ndio maradhi ambayo mtume alimpeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa al-Imam al-Albani kaidhofisha hadithi kwenye Dhaifu al-Jamia. Hadithi nyingine, an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana ahadukum fi salah, atakapokuwa mmoja wenu katika swala. Maana Anas anasema Mtume kasema atakapokuwa mmoja wenu katika swala, fa innahu yunaji rabbahu, hakika yake yeye hunong'ona na Mola wake. Anajwa ni minong'ono, maana huongea na Mola wake. Fala yabsuqanna baina yadayhi wala an yaminihi, asije akatema mate upande wa mbeleni kwake wala upande wa kuliani kwake. Walakin an shimalihi tahta qadamihi, lakini ateme mate upande wa kushotoni kwake chini ya nyayo zake, lakini ateme mate upande wa kushotoni kwake chini ya nyayo zake. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Lakini pia vile vile Sheikh al-Bassam anasema yadullu alhadithu ala anna as-salata fardan au naflan mawtinu munajati lillahi ta'ala. Sema yajulisha hadithi kwamba swala ima ni ya faradhi au ni ya sunna, ni sehemu ya kuongea na Allah, kunong'ona naye. Kadhalika wattisalu al-abdi birabbihi, na kule kuungana mja na Mola wake, kuwasiliana mja na Mola wake. Walmaliku almuqimu fi jihati alyamini ashrafu min almaliki almuqimi fi jihati shimali kama arshada shari'u, na mfalme anayekaa upande wa kuliani ni mtukufu kuliko mfalme anayekaa upande wa kushotoni, kama alivyoongoza nani hilo, alivyoongoza kwenye hilo mweka sheria. Almusalli alivyomuongoza mweka sheria kumuongoza nani mwenye swali. An yabsuqa tahta qadamihi ashimal, ateme yeye chini ya nyayo zake upande wa kushotoni. Walislamu yad'u ila an-nadhafati wat-taharati wan-nazaha, Uislamu walingania kwenye kunako usafi na utahara na utakasifu. Wayunaffiru anil qadharati wal wasakha, Na unachimbilisha watu kutokamana na mambo ya uchafu. Alwasakha ina maana moja, uchafu, mambo ya uchafu hayo yanaonyesha hivyo. Lakini mahali ushahidi kwenye hadithi ni ambayo kaiongea Sheikh Fauzani, dalla ala anna albuswaqa baina yaday almusalli au an yaminihi yatanafa ma'a alkhushu'i wal adabi ma'a ar-rabbi subhanahu wa ta'ala wa ma'a malaikatihi. Hadithi imejulisha kwamba kule kutema mate mbele ya mwenye kuswali au kuliani kwake, jambo hilo la kinzana na la kanushana na unyenyekevu na adabu pamoja na Allah, kumfanyia adabu Allah pamoja na malaika wake. Ndio maana likakatazwa la kanushana na khushu. Wa fi riwaya au tahta qadamihi, imekuja au chini ya nini, ya nyayo zake, au chini ya nyayo zake. Wa anhu radhiyallahu anhu, na kutoka kwake Allah amridhia, bin Anas bin Khadim Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema kana qiramun li Aisha radhiyallahu anha satarat bihi janiba baitiha faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amiti anna qiramaki hadha fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati. Ilikuwa pazia, qiram ni pazia, pazia la Aisha Allah amridhie, amestiri kupitia pazia hilo upande wa nyumbani kwake, upande wa nyumba yake. Mtume akamwambia, ondosha kwetu sisi, tuondolee sisi pazia lako hili, hakika haziachi zile picha zake hilo pazia hilo zazuka kwangu kwenye swala. Rawahu al-Bukhari, rawahu al-Bukhari. Tukitilia mkazo, kwani hizo picha za kwenye pazia za kuchonga, za kuchonga eh? Sasa Mtume alisema ziondolewe. Yaani leza likawa pazia hivi kweli, pazia inawezekana likawa na picha ya kuchonga, inawezekana. Sasa mbona kule kullu musawirin fi nari wakasema za kuchonga tu? Ni kwa nini yani? Mambo hayahitaji hisia kwamba eti uongelea dini kwa hisia zako. Fanya bahthi, pekua mambo ndio utaona. Hadithi zilizokuja kuhusu kukataza picha hazikubagua picha ya sampuli yoyote, muda kuwa ni picha yenye ya kiumbe kilichokuwa na roho. Hadithi zimekuja kuharamisha vitu vyote, picha za sampuli zote hivyo. Sasa hapa kule kullu musawirin fi nari za kuchonga, ili pazia nalo je? Pazia ana walitazama kwanza pazia wahakikisha. Wallahu almusta'an. Hadithi hii ipokea Imam al-Bukhari. Ai azili, ondosha, ondosha, tuondoshe sisi pazia lako hili. Amelipokea Imam al-Bukhari hivyo. Wattafaqa ala hadithihima fi qissati Ambijaniya Abi Jahmi, na wameafikiana man wa man, Aisha wa Anas radhiyallahu anhuma, ndani yake wafihi, ndani ya hiyo hadithi ambijania vazi, na ambijania hili ni vazi ambalo latofautiana na qiram, tofautiana, ila ukiangalia qiram, anaposema ulama kama alivyosema Imamu Hamid al-Faqi ya kwamba ni asitru raqiqu almuzakharaf, ni lile vazi la stara lililokuwa jepesi lililopambwa. Sasa hayo mapambo yalikuwa yana nini? Picha, picha. Kisha ama ambijania, ambijania ni kisaun ghalidhun la alama lahu, Ni vazi gumu ambalo halina nembo, la alama lahu, halina nembo yoyote, halina nembo yoyote, vazi gumu kama mfano mavazi mengine ambayo tuyaona watu wakiwa wanayo. Mtume akasema fa innaha, hakika yake hilo alhatni an salati, limenipumbaza hilo vazi hilo, nikaachana na swala yangu. Hilo vazi limenipumbaza likanifanyia ilha. Sasa ilionyesha kwamba pia mtu anatakiwa asielekee jambo ambalo lamshughulisha. Mfano mtu aswali ana njaa, alafu pia aelekea sufuria jikoni, harufu ikija kwanza fanya hivyo, ajipoza kidogo, na ehe, hiyo sio sawa. Au pia kama mfano mtu ana jambo jingine lolote lile ambalo lamshughulisha akili yake, mfano yeye anajua wazi kama anapenda sana kushughulika na kitu fulani, asiswali hali ya kuwa hicho kitu kakielekea, sikamshughulisha katika swala yake. Na wa an Jabir, yote yaonesha kwamba ataka mtu afanye nini? Awe na khushu katika swala. Wa an Jabir ibn Samura, kutoka kwa Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu qala, Allah amridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba la yantahiyanna aqwamun, wakome watu. La yantahiyanna aqwamun, na hapa wallahi wakome watu, watu ambao, kwa sababu aqwamu ni nakira, ni nakira, na kumekuja jumla baada ya nakira, na aljumalu ba'da nakirati sifatun, jumla zinazokuja baada ya nakira zinakuwa zimekaa mahali pa sifa, mahali pa sifa. Kwa jumla fi'liya fi mahali raf'i sifatun liqaum, sifa kwa maana wakome watu ambao sifa yao wananyanyua macho yao, yarfauna bisarahum ila samaa, wananyanyua macho yao juu, ila samaa, wananyanyua macho yao juu, fi sala, ndani ya sala, wanaswali huku wamenyanyua macho yao juu, fi samaa, juu juu. Mpaka umeshangaa ushatia kwamba tamko mbingu na juu. Fasumiyat samau samaa lisumuwiha, mbingu imeitwa mbingu kwa kule kuwa kwake nini? Juu. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu, kullu ma ala wartafa fahuwa samaa, kila kilichokuwa juu kilichonyanyuka hicho kinaitwa samaa. Ndio maana mawingu pia yakiitwa samaa, samaa sababu yapo juu. Hivyo waanzalna minas samaa, na tukateremsha kutoka wapi? Mawinguni, si mbinguni, mawinguni, kwa sababu mawingu yapo juu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa, na nimetaja masala ya lugha hapa ili tubainishe zaidi chini, wakome watu ambao sifa yao, yani jumla ya mbele hii imekaa mahali pa sifa, sifa yao hawa watu wananyanyua macho yao juu kwenye swala, elekeza juu kwa macho mbinguni huko, au kama hawatokoma, au la tarji'u ilayhi, au hayo macho hayatorejea kwa wao, yaende kisha yabakie huko huko, maana wapofuke. Na hadithi kama hizi zina maelezo mengi sana katika swala. Na amesema Sheikh Fauzani, anasema hivi, almuradu bisamaa martafa, kama nilivyowaambia mimi, maksudio yake asamani kile kilichonyanyuka juu. Walau lam yanzur ila samaa wama fiha min an-nujumi wash-shamsi, hata kama hatutizama juu ya mbingu, maana akatizama kwenye mbingu kule na yale ambayo yapo katika hiyo mbingu katika nyota na jua. Famujarradu raf'i albasari fi salah manhiyun anhu, kile kitendo tu cha kunyanyua macho katika swala kimekatazwa, kimekatazwa. Na Sheikh al-Bassam anasema yadullu alhadithu ala anna alkhushu'a huwa lubbu salah, hadithi yajulisha kwamba khushu', unyenyekevu, ndiyo kiini cha nini? Cha swala. Kadhalika waruhuha, na ndiyo roho yake. Wayakunu bilqalbi waljawarihi, na huo unyenyekevu unakuwa ni kwa moyo na kwa viungo. Wanabii sallallahu alayhi wasallam, na hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tawaada, Man rafa'a basarahu ila as-samai fi salah bi khatfi basarihi, amemkamia.